Licha ya kuwa kuna stories kwamba Cristiano Ronaldo pamoja na kocha wa klabu ya Juventus, namzungumzia mvuta sigara Maurizio Sarri, na inasemekana kuwa hawana uhusiano mzuri kabisa na Ronaldo kwa sababu Ronaldo anamchezesha katika nafasi ya center forward na Ronaldo kitu kama hicho hataki kabisa, anataka kupewa uhuru akiwa dimbani. Sasa mchezo wa juzi bwana, Luca Toni pia alimjia juu Cristiano Ronaldo na kusema kwamba amemfananisha na kiwango sawa sawa na kina Douglas Costa, Paulo Dybala, Rabiot, Pjanic na wengineo bwana, wachezaji wa klabu ya Juventus. Lakini pia Ronaldo ameendelea kushushiwa lawama na baadhi ya watu tofauti tofauti kwa kuweza kukosa kombe la michuano ya Coppa Italia. Sasa nao story kumhusu bwana Elma Aveiro. Elma Aveiro ni nani? Bwana huyu ni dada wa Cristiano Ronaldo, naye pia amemkosoa kocha wa klabu ya Juventus Maurizio Sarri baada ya Juve kupoteza mechi ya fainali ya Coppa Italia dhidi ya AS Napoli huko nchini Italia kwa mikwaju ya penalti 4-2 bwana. Lakini pia pamoja na yote hayo, dada yake Elma Aveiro, dada wa Cristiano Ronaldo, na ameelezea malalamiko yake juu ya huyu mwamba Maurizio Sarri na kumlaumu, lakini pia alisimamia upande wa kaka yake Cristiano Ronaldo na kusema kwamba hawezi kufanya kila kitu, licha ya kuwa Ronaldo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye anafanya miujiza mingi, lakini hawezi kufanya kila kitu peke yake akiwa uwanjani, na ndio maana klabu inakuwa ina wachezaji 11. Kwa hiyo kila mmoja inabidi aparticipate bwana kwa nafasi yake, lakini Ronaldo hawezi kufanya kila kitu, hawezi kufanya miujiza akiwa yeye peke yake. Kwa hiyo malalamiko yote haya yameelekea kwa mwamba huyu Maurizio Sarri, kocha wa klabu ya Juventus, na alishakusogezea story kwamba huenda inatajwa kuwa wapo katika mgogoro mkubwa sana kati ya Ronaldo na huyu kocha Maurizio Sarri. Sasa Ronaldo ana uhusiano mzuri sana na ni rafiki wa karibu sana na rais wa klabu ya Juventus huyu mwamba Andrea Agnelli, na moja kati ya sababu ambayo Ronaldo amesema kwamba hawezi kuiacha klabu ya Juventus ni kuhusiana pia na uhusiano wake mzuri na rais wa klabu hiyo Andrea Agnelli. Je, Ronaldo sasa anaweza kumfukuzisha kibarua Maurizio Sarri akaja kocha mwingine, au ataangalia namna ya kuhakikisha kwamba wanakuwa sawa ili Ronaldo awe anaingia dimbani na kucheza nafasi ambayo anaihitaji yeye kama mwamba wa soka ambaye amefanya maajabu mengi sana, lakini pia ni mchezaji bora wa dunia kwa mara tano. Lakini hiyo story bwana ni kumuhusu huyu mwanadada Elma Aveiro, naye hakuwa mstari wa nyuma bwana, amesimamia kidete na kusema kwamba Sarri yeye ndio ana makosa, lakini Ronaldo hakuwa na kosa lolote kwa sababu hawezi kufanya kila kitu peke yake. Mimi naitwa Idmula, asante sana kwa DSTV.